Unakuta mtoto toka ameoa, mtoto zezeta, akipigiwa simu, mama amelima vibarua, mama mpaka ameuza mwili mtoto ili kupata ada. Leo umemaliza, umegraduate master yako, umepata kazi mama, kijana umepata kazi, kumkumbuka mama aliyekuwa anauza mwili wake ili ukusomeshe, umeshindwa. Mko hapa mabinti mmesomeshwa, mama alikuwa anauza mwili anakupa wewe ada. Leo unasema oh, mimi bwanangu siwezi kumsaidia mama bila mume wangu. Toka hapa, una adabu wewe. Tena ushinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Siwezi kumsaidia mama yangu kwa sababu mume wangu hataki. Hataki mume wako, akaende kwa mama yake huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kanisa la watu waliojitambua Bwana. Haleluya. Wako watu wengi walifaulu kwenye familia, tukaona tukusomeshe wewe, wewe utusaidie. Leo umebararuka, wameshakulisha mauchafu, nyama imekaa siku 7 kwenye matako. Kaenda kwa mganga kapewa nyama siku 7, imekaa kwenye makalio siku 7, imekaa sehemu za siri. Mama, baba umekaangiwa, umelewa. Unapigiwa simu mama yako unaikata. Iliwa ukiwa na miezi 8, nani alihusika na tohara? Si mama alikuwa anashika. Sasa lazima wakina mama mko hapa muwaonee huruma wa mama wa wenzenu. Haleluya. Huruma wa mama wa wenzenu. Angalia kama mama yako ndivyo anavyofanyiwa, ungeishi mpaka leo wewe. Alafu unakuja kudanganya hapa, nimeokoka. Umeokoka kwenye mizimu ya babako. Umeokokea wapi? Huyu inawezekana aliuza mpaka mwili ili mtoto asome. Huyu. Unaitwa nani?
Naitwa Olga Mwasaga.
Olga.
Mwasaga.
Kwa nini unalia?
Yapo baba. Yapo baba. Hapo.
Haya, ngoja usilie sasa, usilie sasa. Kwa sababu kulia sasa sio jawabu. Wewe una watoto wangapi? Una watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto 13.
Kwa kuzaa mwenyewe. Sasa hivi wamebaki wangapi?
Baki 19, baki 9.
9. Wangapi wako kazini?
Wawili, mmoja huyu ndio bado anasoma, hajamaliza, mmoja ndio yuko kazi.
Mmoja anafanya kazi wapi?
Morogoro.
Morogoro. Ni nani?
Ni Sidi Mwasaga. Ni hakimu pale Morogoro.
Ni hakimu wa pale Morogoro. Ni hakimu. Na mwingine anafanya kazi wapi?
Mwingine bado anasoma, naye karibu anakuwa mwanasheria huyu wa kike.
Wa kike anakuwa mwanasheria.
Bado hajamalizi.
Wote wametoka mikononi mwako.
Mwangu.
Wote wametoka kwako.
Mwangu.
Umelima vibarua kwa ajili yao.
Waliniachia babake wakati mwaka 88, wakati vidogo vidogo.
Mwaka 88. Mama njoo hapa. 88.
Ndio.
Unataka Mungu afanye nini kwa watoto wako?
Nataka wakomboe watoto wangu. Wameoa wanawake wengine jamani, kwa hiyo wabaya.
Wanawake wabaya.
Ni washirikina watu. Wanataka watoto wetu jamani. Wana wanawake jamani, watoto. Wanachanganyikiwa, wanalala nje kwa ajili ya mwanamke. Nimeenda Morogoro, lakini nimechoka mimi,
Umetoka Morogoro.
nimechoka Morogoro, nimechoka jamani. Mwanangu ameiani na sio yule. Ofisa upo. Ofisa akienda kazini yale anagonjwa, lakini nyumbani jamani anakimbia nyumba.
Hao ndio wanawake.
Anakimbia nyumba jamani. Nikawa nalia peke yangu moyo. Nilipata shida mimi. Watoto hawa nimelea kikiwa bila baba. Leo saa hizi watoto wamegeuka, wamekengeuka na hao wanawake wasiofaa mbele za mama zao. Hawaoni kama
Mama. Oh, wenzako wanalia sana. Twende mama kaka. Twende kaka. Hebu rudi kwako wewe, angalia hivi haya ninayoyafanya, tabia hizi nilizonazo, mimi ninaweza kusurvive masaa 8? Kutwa kucha wanashinda kwa waganga, wanamshindia mtoto wa mwanamke mwenzio. Ili iweje? Sitaki kwenda sana. Wanadamu tumejaa shida, lakini tumejaa kusahau. Si vibaya. Baba unalia, unaona baba analia,